Mama Chela, leo umeamua kulala hapa?
Eh.
Mbona umeamua kulala leo?
Kulala kulala ama
Ama leo umeamua makao ni hapa? Wacha tukae basi chini.
nimesota mpaka inaonekana kwa makucha na kwa macho. Hii kusota yake ni mbaya, nimefikiria mingi, nafikiria nini eh?
Ati umesota? Nini imekusotesha?
Si ndio? Hii kusota hii sina kitu.
Hauna kitu?
Eh.
Hukuwa na pesa leo?
Hakuna hii mia mia yenye nawekwanga nikiweka 20 20 hapo hivi.
Unajua 100?
Eh.
Unaweka 20.
Eh.
Sasa wamama wameshachanuka.
Ehe.
Baba Chela akikuachia 100, weka hiyo 20.
Eh.
Si ni mbao mbao?
Niweke, nimekula 8 niweke 20.
Uweke 20.
Eh.
Uweke kwa mwezi mmoja itakuwa mia ngapi?
Mm.
600.
Eh.
Kwa mwezi mwingine itakuwa mia ngapi? 6. Yote ni 1000 na mia ngapi?
Acha sasa nikuambie, nyamaza nyamaza, usiendelee.
200.
Unajua nikuweka hiyo 20 20. Kesho ni hizi njaa tuseme masaa ya hii inaitwa breakfast.
Hii ya breakfast.
Eh, hiyo breakfast hiyo. Mimi nafuata hiyo 20 naenda kununua mandazi.
Hapana, hapana. Kuja ni kuchanua. Unajua wewe nakwambia nitakuchanua mpaka uingiane. Sasa hiyo mbao
Unanichanua nini? Akili naniambia na ile 20 ulikuwa umeweka mahali, uende utoe hiyo.
unaiweka alafu unasahau.
Ndio mimi natoa mbio mbio kama watoto wayuko wameenda shule, naenda kununua baadaye nakuja kujiweka. Mimi sijui kuweka nini, nitafanya nini?
Kuna kitu ukiweka pesa unakuwa na kitu inaitwa discipline.
Eh. Mm.
Sasa ukisema hii singuzi
Hiyo discipline mimi hajui hiyo discipline hiyo.
si ndio maana nakufundisha.
Eh.
Sasa unaweka, unaona, wacha nikuchanue.
Eh.
Unaona mimi nilikuwa naweka kidogo kidogo.
Eh.
Nikaanza biashara kidogo kidogo.
Eh.
Kwanza hata nilianza ya kupika maandazi. Mahali watoto wa karibu na shule, nikapika maandazi maandazi maandazi.
Eh. Eh.
Nikapata faida nikaweka ikakuwa mingi.
Eh.
Sasa hizi unaona niko na biashara kubwa.
Ndio nilishinda mpaka nikafikiria amekopa loan.
Sijakopa loni, una save.
Eh.
Baba Chela kukuambia nikuachia una save.
Acha nikuambie sasa, huwa nakutangaza nikisema ni kama huyu amekopa loan. Mm.
Una save, wa mama amechanuka. Hakuna kukaa tu unangojea tu ati hiyo 100 unangojea.
Mm.
Enda fanya biashara, enda biashara ulete kidogo kidogo.
Najua mimi nangojea kila siku. Hata kiberiti mimi nangojea.
Usingoje, si nimekuchanua?
Hata hiyo 100 nikipewa hiyo 100 niliweke hiyo 20 unasema bado kesho mimi nafuata hiyo 20.
Hapana, si nimekuambia sasa umechanuka? Ama hutaki kuwa mwanabiashara kama mimi?
Nimechanuka. Eh, mimi nakuwa.
Tunaona sasa inaitwa mama wa biashara mkubwa kwa hii kijiji.
Ndio nimeshinda, nilikuwa nafikiria.
Na nilianza kusave.
Nilikuwa nafikiria wa amekopa loan, mimi nangoja shamba yako iuzwe.
Nilikuwa napewa ya sukuma.
Iuzwe juu ya loan.
Nilikuwa napewa pesa ya sukuma, ananiambia nichukue sukuma ya 50.
Sasa mimi nangoja.
Mimi ni nani? Nanunua ya 30.
Nilikuwa nasema wacha ningoje sasa watu wa loan wakuje wauze shamba yake, nikiona nikicheka, kumbe hujakopa loan.
Sijakopa. Alafu akinipea nyanya ninunue nyanya 3.
Ako aka Simon myself.
Mimi nanunua nyanya moja.
Ah, Simon myself. Naita Simon myself.
Shame on yourself.
Simon myself. Nafikiria kwingine, kumbe wewe huu unafanya biashara nafikiria.
Wamama wamechanuka, si ndio maana nakufungua kama rafiki, sitaki ubaki nyuma.
Mpaka nikafurahi tena unauza shamba tufanane.
Sitaki ubaki nyuma.
Sawa, haki asante.
Usibaki nyuma. Kwanza leo uanze na mbao mbao.
Haki asante. Wacha nianze.
Ununue unga moja kwanza, upike chapati, watoto wakipita shule wanunue.
Sawa.
Alafu utakuwa kama mimi, si ndio?
Sawa.
Sawa rafiki.
Sawa.
Tutaonana. Haya.
Ah, nikimagine venye nafikiria mtu wa Mungu amekopa loan alafu sasa nipate ndio hiyo ameweka vya.